صلى الإله العظيم على المصطفى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله leo hii tutazungumzia al-inhiraf. Al-inhiraf, dhahiratu al-inhiraf al-ijtimai fi al-mujtamaat al-islamiyya, tatizo la kupinda kijamii katika jamii za Kiislamu. Tukizungumzia kupinda, yani kutoka kwenye ada na tamaduni za Kiislamu miongoni mwa jamii za Kiislamu katika nchi za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu. Jambo la kwanza katika utangulizi ni kuwa huku kupinda na kutoka katika ada na tamaduni za Kiislamu ama za kidesturi na kanuni za kinchi ni jambo ambalo limeenea sana kiasi cha kuwa hakiwezi kufumbiwa jicho, na tunakuja kukuta kuwa serikali nyingi katika ulimwengu imeweka kanuni ili watu wawe raia bora, na Uislamu umeweka sheria ili watu wawe Waislamu wazuri kidini, dunia na akhera, watu waingie janna. Na tunakuta kuwa nidhamu nyingi za kiserikali zimejaribu mikakati nyingi, ikaweka seminari za uzalendo na wananchi, na zikaweka kila aina mikakati ya kuweza kuwachanua watu wao ili kurudi katika tamaduni zao na utu na kufata mila na desturi walioweka katika nchi zao, lakini zote zimeenda patupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosekana kwa imani katika hizo desturi. Na tukizungumzia kule kupinda, kuna nadharia nyingi ambazo zinazungumzia kule kutoka katika kanuni. Kuna nadharia ya kiviungo vya kawaida ambao watu wakiwa wametoka katika kanuni za kisheria wanaambiwa kuwa kuna amradh ijtimaia, kuna maradhi za kijamii ambayo katika lugha ya Kizungu inaitwa social disease. Na kuna maoni ya kuangalia ujenzi wa kitaifa na mpaka ujenzi wa kijamii, wakaita katika nadharia hii tafakukan ijtimaiya, kule kusambaratika kijamii, ambapo katika Kizungu inaitwa social disorganization. Ama nadharia ya tatu, kwa mfano, wameangalia katika miyar, yaani uwingi kutoka watu wengi kutoka katika misingi ambao hawa wameangalia kuwa ni kupinda kijamii, sawa iwe ni katika ada za mtu binafsi, wakasema kuwa ni social deviance. Lakini kivyovyote vile itakavyoitwa, naam, Kivyovyote vile itakavyoitwa, ni kuwa tunaangalia ni dhahira gani ya kijamii ambayo tutazungumzia. Yaani kwa mfano wa kwanza, kuna watu ambao wamewahi kuzungumzia vitengo tofauti tofauti ama mambo tofauti tofauti kuhusiana na mafhumu, ufahamu wa al-inhiraf al-ijtimai, kule kupinda kijamii. Wengine wanaona kuwa mtu aliyepinda katika jamii ni mtu ambaye ametoka katika misingi ama mifano ambayo inajulikana, mifano aina fulani ambayo jamii yote inayo katika kuboresha. Yani wanaona kuwa vitu bora ama tabia bora ni hivi, na mtu akienda kinyume chake. Na wengine wakasema kuwa ni tabia ambayo inatofautiana na misingi na tamaduni ambayo watu wanaikadiria na kujua kuwa huu ndio msingi bora. Kwa mfano, kama watu wanaona kuwa ukweli ndio msingi bora, mtu akiwa mrongo atakuwa ametoka katika misingi ya kijamii inayosema ule ukweli. Na hivi kuna watu ambao wanatoka katika desturi ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia wanajulikana kuwa hawa watu watakuwa wametoka. Na hivi tuseme, tuangalie kalima al-inhiraf, kule kupinda katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu, ukirudi katika misingi na minyambuliko na root, ile asili ya neno inhiraf inatokana na harf, yani ha ra na fa. Kwa hivyo ukiongeza alif na nun ukasema inhiraf ni ziada ya alif na nun, kule kupinda. Lakini harf ina maana gani? Harf katika asili, ukienda katika kamusi ya Ibn Mandhur al-Ifriqi ambayo inaitwa Lisan al-Arab, utakuta kuwa harf ni asili ya kalima ya harfu al-jabal a'la al-mahdab, ni kule juu ambako kumemili ama mwanzo wa kushuka kutoka kilele cha mlima, sehemu ambayo imepinda katika mlima. Na unaweza kusema kuwa fulan ala harf, yani fulani yu katika harfi min amrihi, ina maana kuwa fulani yu katika sehemu ya nahia, upande katika jambo lake. Yani fulani amepinda kiupande fulani, amejichukulia sehemu tofauti na sehemu ya watu wengine, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nas man ya'budu Allah ala harf, kuna watu ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kiupande wa maslahi. Akiona kuwa maslahi yamwendea, itma'anna bihi, atatulia. Na akiona mambo hayamwendei katika dunia, inqalaba ala wajhi, atarudi sehemu alikotoka katika ukafiri, akaachana na Uislamu. Kwa hivyo harfu ina maana kuwa ni kinamna kivyake, kiupande kivyake. Katika tafsir anasema ala harf ni kuwa ala shakkin fi ibadatihi, ni kuwa ni mtu ambaye anashuku katika ibada yake. Kwa hivyo imefananishwa na kushabihishwa na hali ya harfu aljabal ambayo tumezungumza neno la kwanza, ni upande wa kuteremka kwa mlima. Kwa hiyo maana tahrif, kupotosha ama kuzungusha ama kubadilisha. Tahrifu inakuja ukisema kuwa mtu amegeuza ama amebadilisha neno, ina maana taghyir katika lugha ya Kiarabu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiona katika Sura An-Nisa aya 46 inasema kuwa min alladhina hadu yuharifuna al-kalima an mawadhi'ihi, katika wale Mayahudi waliodai kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuharifuna al-kalim yughayyirun, wanabadilisha baadhi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, an mawadhi'ihi, kutoka mahala pake na maana halisi iliyonayo, wakasema maana mengine. Kwa mfano walivyoambiwa Waqulu hitta, semeni twataka msamaha. Hitta bi maana maghfira, twataka msamaha kwa Allah. Hawakusema hitta, wakasema hinta, maana ni punje la ngano. Kwa hivyo wanabadilisha. Falinhiraf, kwa hiyo kupinda katika nadharia ya Kiislamu huwa tarku lhaq walwasatiya, ni kuacha haki na Uislamu ambao uko kati na kati. Kati na kati vipi? Mayahudi walikuwa ni mutashaddidin, watu ambao wameshika ngumu katika jambo, kwa mfano kama la kisasi, wao ni lazima walipize kisasi. Manaswara wa Kristo wao ni lazima wasamehe. Ama sisi Waislamu tuko kati na kati, ummatan wasata, ni umma ya kati na kati. Sisi tuna khiari ya kulipa kisasi, tuna khiari ya kusamehe. Kwa hivyo sio lazima tusamehe wala sio lazima tulipe kisasi. Kwa hivyo tuna khiari, na bora kusamehe ndio bora zaidi ya kulipa kisasi. Na mtu ikiwa ametoka katika njia iliyo sawa ambayo inaitwa siratul mustaqim, huyo atakuwa ameingia katika kubeta kwake, atakuwa amebeta na amepinda. Kwa hivyo ni ipi siratul mustaqim? Alladhi la i'wijaja fi wala inhiraf, ni ambayo haibeti wala haiendi kombo wala haipindi. Na siratul mustaqim haiwezi kuwa mbili, ni moja tu ambayo ni njia ya Uislamu. Naam, ndio maana yake ni kuwa hiyo ndio inaongoza watu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu waingie katika Firdaus na waishi katika maisha ya furaha milele na milele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Sura Al-Baqara aya 143, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo ndivyo tuliwajalia kuwa muwe katika umati ambao uko kati na kati, litakunu shuhada ala nnas, ili muwe shahidi juu ya umati zingine, watu wengine, wa yakuna rasulu alaikum shahida, na mtume huyu Muhammad awe ni shahidi juu yenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ina maana ni kuwa Uislamu ni njia alwaqi ambayo inatukia baina al-ifrat wa tafrit, kati ya kuzembea na kati ya kuzidi na kwenda kwenye ghuluu na kuzidi katika dini. Ina maana ni kati na kati, haikuzembea wala haikuzidi ikavuka mipaka. Kwa hivyo tukiangalia katika iliyopita ni kuwa tunapata kuwa inhiraf katika Kiislamu ni tofauti na inhiraf katika mambo ya kiserikali. Yaani kisheria ukiambia mtu fulani amepinda ni tofauti na kupinda kikanuni. Kwa maana kuwa unaweza kukuta serikali imeweka sheria ambazo akisema kuwa fulani amepinda. Kwa nini? Kwa mfano fulani amepinda kwa sababu amekunywa pombe haramu. Lakini kisheria fulani amepinda kwa sababu amekunywa pombe. Katika sheria ya Kiislamu hakuna pombe halali wala hakuna pombe haramu. Ni kuwa chochote ambacho kinalewesha ni haramu. Kwa hivyo atakayetumia pombe aina yote ama tembe ya aina yote ama mvinyo wa aina yoyote, huyu tayari kashapinda. Kwa hivyo kupinda katika kanuni za nchi tofauti tofauti ni tofauti na kupinda katika nchi zingine tofauti. Kwa mfano, utakuta hapa Kenya ni kuwa mirungi, mogoka na bia kikanuni sio haramu, na anayekunywa pombe, anayekula mirungi kwake sio haramu wala hakupinda. Lakini katika serikali ya Tanzania Utakaposhikwa na mogoka kwa mfano, ama ukashikwa na mirungi, utaambiwa umepinda, umekiuka sheria ya nchi. Na unapoenda Saudia utaambiwa kuwa ukinywa pombe ushapinda. Kwa hivyo ina maana kupinda kikanuni za nchi tofauti tofauti kuna utofauti wa kupinda, lakini kupinda kisheria ya Kiislamu ni kuwa ni tofauti na kupinda kikanuni. Kwa hivyo tunakuta kuwa ni kuwa Uislamu hauachii namna mojawapo katika kupinda ikawacha kwingine ni kuwa hujapinda. Bora ni kuwa umeenda kinyume na sheria, iwe katika nchi yoyote, iwe katika sehemu yoyote, ni kuwa umepinda kisheria. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa kule kupinda ni kutoka katika maadili ya Kiislamu na mafunzo ya Kiislamu na misingi ya kisheria na mipaka ya Kiislamu. Jambo la tatu ni kuwa hizi sehemu ambazo katika nadharia ya Kiislamu haizembei tu katika tabia ama vitendo ambavyo vinaangalia upindaji katika tabia peke yake, bali inaingia katika itikadi pia. Unaweza kuambiwa kuwa yule kulingana na imani yake ashapinda. Mfano, mtu ambaye katika Uislamu misingi ni kuwa watu wote ambao ni Waislamu ni Waislamu, lakini utakuta mtu aliyepinda na akapita mipaka katika Uislamu atakwambia fulani na fulani na fulani wale sio Waislamu, mpaka waje washahadie mbele yangu ndio nikubali kuwa wao ni Waislamu. La, sisi tunaamini kuwa watu wote ni Waislamu isipokuwa atakayekufuru kufuru ya wazi, akafikishiwa na hoja na akakanusha na akakataa na akakinaishwa na akakataa. Lakini mtu hawezi kufurishwa kama hajafikishiwa hoja, hajapelekewa kukinai, hajakinai na hoja, hajafanya chochote. Kwa hiyo ni kuwa tofauti ya Uislamu na mengine. Jambo lingine, ufahamu upi wa jarima? Jarima ni nini? Jarima katika lisani la Arab na Taji la Arus ya Zubaidi inasema kuwa jarima ni dhambi. Jarima ni dhambi yoyote ambao, kwa mfano, yoyote ambao kitu ambayo ni haramu kisheria na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikemea katika kitabu chake, ama mtume wake sallallahu alaihi wasallam amekemea katika hadithi yake sahihi na akaipatia sehemu katika hadi, kichapo cha kisheria ama taazir, ama ikaachiwa kuwa kiongozi yoyote anaweza kuhukumu katika jambo kama hilo. Na jambo lingine ni jinai. Jinai ni nini? Jinai ni dhambi ambayo mtu amejiletea, ama wanazuoni wanasema kuwa ataaddi ala badanin au malin au irdin, ni kule kumpitia mtu mipaka ukamuumiza mwili wake ama ukaiharibu mali yake ama ukamvunjia heshima yake. Hili ndio jinai. Jinai ni kwa nafsi, kwa mali ama kwa heshima ya mtu binafsi. Kwa mfano, mtu akampiga mwenzake, mali kwa mfano akaharibu mali yake, na heshima kwa mfano akamtukana na uzinifu ama liwat ama mambo mengine ambayo ni kama hayo. Na baadhi ya fukaha wanasema kuwa jinai ni jina la kitendo ambacho ni haramu iliyotukia katika mali ama nafsi. Kwa hivyo kutokamana na hili tunaona kuwa yeyote ambaye amepinda ni atakayevuka mipaka ya kisheria katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama haki za wanadamu.
Jambo la pili, tukiangalia jambo ambalo tunazungumzia kuhusu kule kupinda katika maoni ya Kiislamu, ni kuwa tunaweza kusema kuwa inatokezea mambo mawili ambayo yanadhihiri. Jambo la kwanza ni kuwa jarima yote na kule kupinda kokote hakukubaliki kulingana na tabia na tamaduni na misingi ya Kiislamu ambayo ndio inahukumu harakati ya jamii ya Kiislamu. Na jambo la pili ni kuwa jambo kama hilo la kupinda, sheria imeiwekea adhabu maalumu ambayo katika sheria ya Kiislamu ambayo inajulikana kama hadi ama hudud, na kama vile ta'zir ambayo ameachiwa kiongozi anaweza kuhukumu. Jambo la pili, maoni ya Kiislamu kivipi katika inhiraf yametokea vipi? Yani maana inhiraf ilianza lini? Tunaona kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jarima la kwanza lilianza na Ibilisi, yani kule kuasi kwa kwanza Ibilisi laanatullahi alayhi ndiye alianza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Al-Baqara aya 34, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipoambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu, illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin, isipokuwa Ibilisi ndiye aliyekataa akaleta kiburi na akawa miongoni mwa makafiri. Ina maana mtu wa kwanza kupinda na kutoka katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akafanya makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Iblis pale alipokataa kumsujudia Adam. Na jambo la pili, tunaona mtu wa pili wa kupinda na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa ni Adam na Hawa. Baba yetu Adam na Hawa walitoka katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Adam kuwa akae ndani ya janna, naam, na aishi mle ndani, wala asile tunda moja tu katika yale matunda yote, ale popote anavyotaka isipokuwa tunda moja. Lakini Adam alayhi salam akaja kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kula lile tunda kwa kudanganywa tena na yule yule Iblisi. Katika athari yake ni kuwa alikuja kwa Hawa akamrembeshea na akaja kuambia kuleni ili tunda, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Suratul Baqara aya 35 mpaka 36, wa qulna wa Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukasema ewe Adam ishi wewe na mkeo katika janna, wakula minha, na kuleni katika matunda yote ya janna, haithu shi'tum, popote mtakapo, wala takraba hadhihi shajara, lakini msikaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkawa katika waliojidhulumu nafsi zao. Fazallahuma shaitanu anha, shaitani akawatelezesha. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawa ni sababu ya kuondosha katika neema waliokuwa ndani. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, tukawaambia ondokeni katika janna, nyote mtakuwa baadhi yenu kwa baadhi ni adui, manake nyinyi mtakuwa ni adui ya huyu Ibilisi na huyu Ibilisi ndiye adui yenu. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mna utulivu katika sehemu ya ardhi. Nendeni ardhini, huko ndo mtapata utulivu na mahali pa kuishi kwa uzuri. Wa mata'in, na mtakuwa na starehe, ila hin, mpaka muda fulani mtakapokuja kufariki. Ila Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, kwa neema yake alikuja akamsamehe Adam alayhi salam baada ya kuwa Adam alayhi salam alimwomba msamaha. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimat, Adam alayhi salam Akaomba msamaha kwa maneno fulani fulani aliposema rabbana innana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu, hakika sisi tumejidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, ikiwa hutatusamehe, watarhamna, na hutatuonea huruma, lanakunanna min adh-dhalimin, tutakuwa katika miongoni mwa watu ambao wamejidhulumu nafsi zao na tutakuwa katika hali mbaya. Fataba alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akamtubia akamsamehe, innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Haya utapata katika Suratul Baqara aya 37. Kwa hivyo kujengea hii hoja, tunaona kuwa mtu wa kwanza katika wanadamu kukosea Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehewa ni Adam alayhi salam, kwa sababu kuwa alipinda akatoka katika misingi aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kurudi Mwenyezi Mungu akamsamehe. Baada ya hapa wanadamu wakawekewa, watoto wa Adam alayhi salam wakawekewa misingi na Adam alayhi salam kuwa watakuwa wakioana vipi na watakuwa wakiishi vipi. Tunaona kosa la tatu aliyeingia ni mwanawe Adam alayhi salam ambaye ni Qabil, kuingia akamuua nani? Habil. Katika hii sehemu tunaona Allah subhanahu wa ta'ala asema watlu alayhim naba ibni Adam bilhaq, hebu wasomee katika habari ya watoto wa Adam kikweli. Idh qarraba qurbana, walipokhtalifiana katika kuoa waliambiwa kuwa pelekeni madhabahu yenu juu ya mlima, wekeni pale sehemu, kisha itakayouliwa na moto kutoka mbinguni, hiyo itakuwa ni dalili ya kuwa amekubaliwa katika sadaka yake, na ni kuwa yule ndiye anafaa kuoa yule mwanamke, na ambaye sadaka yake itabaki vile vile atakuwa hajakubalika. Idh qarraba qurbanan, walipopeleka sadaka zao, fataqabbala min ahadihima, akakubaliwa Habila, mmoja wao ambaye ni Habila, wala yutaqabbal min al-akhar, na yule mwenzake ambaye ni Kabila hakuweza kukubalika. Ikawa hawa ndio wakosa. Kosa la tatu katika msururu ya wakosaji ni kuwa huyu Kabili ndiye aliyekosa akamuua ndugu yake Habili. Maulama wetu, shekhe letu Sheikh Nasr Abdurrahman Marombo, Allah amuhifadhi, anasema Habila na Kabila ndio mwanzo wa baghdhao. Walipigana kitali kwa sababu ya nisao. Henga manake angalia, wana wa risala mambo ni hiyao, takuwaje sisi majuhalao? Ikiwa watoto wa manabii walipigania wanawake na wakauana, itakuwaje sisi ambao ni watoto ya wasiokuwa manabii? Kwa hiyo tunaona kuwa jambo la kupinda lilianza tangu mwanadamu alipoanza. Tukaona kuwa Adam alayhi salam aliwahi kukosea Allah subhanahu wa ta'ala akarudia, na tukaona tena kuwa watoto wake pia waliwahi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, mmojawapo akapata madhambi ambayo atapata kila anayeua mpaka siku ya Kiyama, na mmojawapo akawa ni mwema na akasema kuwa ikiwa utanyoshia mkono wako, ma ana bibasiti yadi ilaika liaktulak, mimi siwezi kunyoshia mkono kukuua, inni akhafu Allah rabbal alamin, namwogopa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wa walimwengu. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabi nnar wa dhalika jazaa'u dhalimin, mimi nataka uchukue madhambi yangu na yako kwa pamoja, uwe katika watu wa motoni, shauri zako. Hiyo ndio jazaa ya wanaojidhulumu nafsi zao. Na jambo lingine ambalo tunakuja kugundua katika hizi buhuthi ni kuwa naam, kuna mambo kadhaa ambayo tunakuja kugundua katika mambo haya.
Ni kuwa anna almanhaj alislami qad jaala qadiyat as-suluk min ashaddi alqadaya ahamiya. Tunaona kuwa Uislamu imeangalia kuwa tabia ndio kitu muhimu sana katika jamii. Ukiangalia mambo ya kijamii, naam, tunaona kuwa tabia ndio sehemu, ni kipimo ya harakati ya mwanadamu na vitendo vyake, bali tunaona kuwa tabia ndio dini yote, kama vile Uislamu ni dini yote. Imekuja katika hadith Mtume wa sallam anasema kuwa almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadi, Muislamu kamilifu ni yule ambaye Waislamu atasalimika kutokamana na ulimi wake, asiwatukane, asiwasengenye, asiwafanye nini Waislamu, na mkono wake pia asiwafikishie Waislamu. Jambo la pili ni kuwa mielekeo yote ya kingangari ili watu warudie katika misingi ya Kiislamu na hukumu zake imewekewa umuhimu mkubwa ambao inatafuta manhaj iliyo sahihi, naam, katika majambo ya maisha, na ni katika makubwa zaidi ni kuwa imewekewa muhimu sana ni kupambana na asuluk al-ijrami, kupambana na tabia za jinai na tabia za kimadhambi na visababu vyake. Ni kwa nini watu wanaangalia, ni kwa nini watu wanafanya mpaka wakaingia katika ijramu, katika madhambi, na kwa nini watu wanafanya jinai. Uislamu umewekea sana, na katika njia ya Kiislamu inaleta tiba iliyo sahihi na pamoja na kubainisha njia ya Kiislamu ambayo inaweza kugundua tabia ambazo sizo na ikawekea barnamij ya kubadilisha tabia hizi na kumzuia mtu binafsi na jamii kwa pamoja wasiingie katika shari hizi na wala wasivutie wala wasipatikane na athari ya vitu kama hivyo. Naam, kwa hiyo inabashiria kheri kwa miaka hii iliyokuja, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamefanya tafiti zao tofauti tofauti na katika hasas tofauti tofauti ili kuangalia ni vipi huyu mwanadamu atakavyorudi katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Na ukiangalia ni vipi watu ambao wamefanyia utafiti, ni vipi wanachukulia tafsiri ya mishkeli ya kimtu binafsi na kijamii na sababu zake. Kwa mfano, ukiangalia katika miongoni mwa hizo ni kuwa kihali ni kuwa kuangalia mushkila wa kupinda kijamii, unakuta kuwa sababu kubwa miongoni mwa visababu ni visababu viwili vikubwa. Sababu ya kwanza ni inqita au dhaifu sila billahi subhanahu wa ta'ala. Unakuta mtu ambaye amepinda, ukimtafuta vizuri utaona kuwa ile mtu amekataa ya Mungu kabisa, akakatikiwa, akawa mbali na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama anayo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna udhaifu fulani ambao umemkuta katika hali hiyo. Ni kuwa mtu kati yake na Mola wake, utakuta mtu na swala yake ama zaka ama hija ama kufunga kwake ama maneno katika ya jamii ya Kiislamu na mawaidha, hana nayo nini? Hana nayo uhusiano sana katika maisha yake. Utakuta mtu kama huyu ndiye anakuja kupinda. Kwa sababu gani? Hana alaka nzuri na Mola wake. Na sababu ya pili, al-qusur fi ishba'i al-hajati dunyawiya. Ima mtu kama huyu amezembea, yani hana ukamilifu ya kujishibisha katika mahitaji yake ya kidunia. Ima ni mtu ambaye amepinda kwa sababu ya kukosa mali, akawa mwizi kwa sababu amekosa mali, Na anahitajia katika maisha yake. Akawa mtu ambaye hana uhusiano vizuri kwa sababu ya mahitaji yake ya binadamu, ima nafsia, kisaikolojia. Mtu anahitajia mambo fulani lakini hayapati, ndio maanake ukamkuta kuwa mtu amepinda. Ama saa zingine utakuta kuwa mtu amekosa hali ijtimaia, amekosa mahitaji yake ya kijamii. Mtu amekuwa ana miaka mingi hana mke, ama mwanamke amekuwa mpaka amekuwa mtu mzima hana mume, unakuta anakuja kukosa tabia, akawa atazini, ikawa atakosa tabia, ikawa atafanya vituko aina mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa kitu ya ijtimaa, yani kijamii. Ima ni mtu ambaye amezaliwa nje ya ndoa, kwa hivyo ni mtu ambaye amedharaulika ama amekosa haki yake kama mwanadamu ya urithi katika familia yake. Ndio unakuta kuwa huyu mtu amekuwa na saikolojia mbaya, akaingia katika ijram, akaingia katika madhambi, akaingia katika wizi, katika ubakaji, akaingia sehemu mbalimbali ambapo ni pabaya kwa sababu ya hayo mambo mawili. Ima ya kwanza amekosa mawasiliano na Mola wake, ama imedhoofika. Ya pili ni kuwa amekosa haja zake kama mwanadamu, unakuta mtu anakuja kupinda. Na jambo la tatu, at-taghyir al-ijtimai sari', huku kubadilika kijamii ambayo ni haraka haraka. Mtu maskini ya Mungu, watu wametokezea, wamesoma, yeye hakusoma. Watu wakirudi wajenga majumba yao, yeye hana nyumba. Watu wakirudi wafungua mabiashara makubwa makubwa, yeye hana. Unakuta ni mtu ambaye anajitokeza, anaanza kufanya vituko vituko aina mbali ambapo alikuwa haiwezekani. Ama la sivyo, unakuta familia imevunjika, watu wametalikiana, watoto walikuwa wakiishi kwa uzuri, babao akiwatolea kila kitu, mamao wakiwa na starehe, akirudi nini, mara hiyo mama ashatolewa nyumba, watoto wakibaki huku na baba wanatamani kwenda kwa mama, wakienda kwa mama wametatizika kimaisha. Unakuta kuwa kule kubadilikiwa kimaisha inawakuta watoto wanaanza kuingia kwenye mitaa wakaharibika. Naam, kule kwa sababu ya kubadilika kijamii na haraka na kuharibikiwa na sababu ya nini? Sababu ya kimsingi ya kutokea katika mishkeli za kijamii. Naam, na unakuta kuwa inaenea haraka sana kwa sababu ya kuathirika na mambo kama hayo. Naam. Na sasa tukiangalia kukusanya sababu miongoni mwa hizi sababu tatu, sababu ya kwanza utakuta kuwa kuna visababu vya kibinafsi. Ule mtu binafsi kwa nini akapinda? Unakuta kuwa kuna sababu ya kupinda kibinafsi. Kama vipi? Kama vile mtu kupinda kutoka katika hali ya maumbile, kwa sababu mtu ameumbwa wa kukubali Uislamu, kisha unakuta kuwa baadaye anabadilika, hataki tena Uislamu, akatoka katika maumbile. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba watu wakiwa Waislamu katika zama za dharra, katika zama za asli, kabla hajawaumba aliwakusanya katika mgongo wa Adam, akauliza alastu birabbikum, je, si mimi ndio Mola wenu? Qalu bala, wakasema huko. Kwa hivyo watu wakaumbwa wakiwa wana fitra, wana maumbile ya kukubali haki na kuwa Mungu ni mmoja peke yake. Na ya pili, ima kumfuata shetani. Na tatu, ima mtu akafuata hawa ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake. Na ya nne ya mtu binafsi ni kuwa dhaifu iman, mtu anaweza kupinda kwa sababu ya kudhoofika kwa imani. Na visababu vya kijamii, mtu anaweza kupinda kwa sababu ya usra, kwa sababu ya familia. Ameishi katika familia ambayo ni chafu, Amezaliwa miongoni mwa watu ambao wenyewe wamepinda asili. Mamake mwenyewe labda alikuwa nchangudoa, mamake alikuwa ni mtu wa muziki, babake alikuwa ni mtu wa mafilimu na kadha, kwa sababu amezaliwa katika familia ambao haina misingi ya kidini. Ama saa zingine anaweza kuathirika na rafiki zake. Nyumbani kuzuri, baba ni shekhe, mama ni ustadha, mazingira mazuri, lakini akawa na rafiki waovu ambao wazungu wanaita peer pressure. Ni kuwa katika wale wenzake marafiki zake ndio wabaya, marafiki wabaya. Ama saa zingine adam tanfidhi almujtama li ahkam sharia, saa zingine ni kwa sababu watu hawatekelezi mambo ya kisheria katika jamii anayoishi. Unakuta mtu anaishi na watu ambao hata kuswali hawaswali, wala hawajali wameswali, wala hawaambizani kuswali. Sasa unakuta kuwa ni watu ambao hawakushikilia jamii hiyo yote, haikushikilia dini. Kuta mtu kama huyu akisafiri, akiishi na jamii ambayo inafuata dini na inafuatilia, na wanaweza kuwa ni mtu wa kuswali. Ama sivyo ni katika jamii ambao wamefanya ihmal, wamepuuzilia kuamrishana mema na kutazama maovu. Katika haya mambo manne, ima familia ndio mbovu, ima marafiki wabaya, ima ni kuwa watu ambao hawafuatilii mambo ya Kiislamu katika jamii yao, ama hawaamrishani mema wala hawakatazani maovu. Naam. Kwa hivyo ukiangalia katika hii sehemu unakuta kuwa asili na msingi wa kwanza katika mwanadamu ni kuwa ameumbwa katika kutaka nini? Kutaka dini. Naam. Kwa hivyo tunaona kuwa hapa hatuwezi kusema kuwa watu wanarithi. Mtoto akiwa babake alikuwa ni mwizi, na yeye pia lazima atakuwa mwizi. La, mtoto anazaliwa hana mambo kama hayo. Kwa hivyo tunapinga kuwa hakuna mujrim bilwiratha, hawezi kuwa mbovu kwa sababu ya kuwarithi baba zao. Na tunaangalia kuwa lazima jamii kisiasa na kijamii waangalie vipi watakavyoelekeza watoto ili wafikie katika nini, katika tabia nzuri na mambo mengine. Na jambo la tatu ni kuwa ikiwa watu watakuwa hivyo, kutengeka na kunyooka kwa watu ni jambo ambalo lawezekana. Na tukiangalia katika msingi wa pili ambao tunasema kuwa itibau shaitani, kule kufuata shetani, ni kuwa huu msingi wa pili, asili ya pili hii, ni lazima tujue kuwa mwanadamu kawaida yake huwa anapenda kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu anapenda jambo la kheri, iwe ni mali ama ni tabia nzuri. Na hii ina maana katika aina mbili, ni kuwa kuna ghariza katika nafsi. Mtu huwa ana jambo ambayo nini inavutia katika kheri na kuna nyingine ambayo inavutia katika shari. Ama katika kheri ni kuwa mtu huwa anataka kunufaika, ama katika shari saa zingine mtu anataka kudhuru na wengine. Na jambo la tatu ni istidad litaathur. Mwanadamu ni mtu ambaye anafaa kuathiriwa na mazingira yake. Naam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu ni mtu ambaye anajielewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Shams aya 7 na 8, wa nafsi wa ma sawaha, na apa na nafsi, na apa na Allah aliumba hii nafsi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaijulisha hii nafsi ni vipi ambao anaenda kombo, vipi ambao anapita mipaka na kwenda kwenye uovu.
Watakwaha, na uchamungu wake pia na uzuri wake pia mwanadamu huwa anajigundua wakati ambapo anafanya kheri. Kwa hivyo tunaona kuwa jambo kama hili, naam, ni kuwa mtu anafaa kuwa na alaka na tadayun, awe ni mwenye kufuata dini na angalie tofauti yake na nini biljarima, ajiangalie, je, anavutika upande wa dini ama anavutika upande wa uovu? Naam. Na wakati ambapo akajikuta kuwa ana, kwa hivyo msingi katika kule kutaka madhambi na kupinda ni kudhoofika kwa kivutio ya kidini, iwe ima mtu binafsi ama kudhoofika na kuvutika katika madhambi kwa jamii kwa ujumla. Na pia tunaona kuwa miongoni mwa sababu muhimu inarudi katika visababu vingi ili mtu avutike katika ule uovu. Kuna visababu vingine ambavyo ima kuna awamil taudi lilfard, kuna visababu ambavyo ni vya mtu binafsi na kuna visababu ambavyo vya kijamii. Ukiangalia katika visababu vya mtu binafsi, inhiraf anil fitra. Inhirafu alfitra ni mtu kutoka katika misingi ya maumbile na ima aende katika ukafiri ama ushirikina, ama mtu akawa ni mnafiki, ama mtu akamfuata shetani, ama mtu akatokea akafuata mambo ambayo ni ya bid'a, mambo ambayo ni uzushi, ama akafuata mambo ambayo ni ya matamanio ya nafsi. Na jambo lingine, kwa hivyo tunakuta kuwa ni katika kudhoofika kwa imani na mtu akazembea katika ibada. Naam, hii ni miongoni ambapo atakuwa na upungufu kati yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ima akifuata hawa ya nafsi ambayo anaamrishwa na uovu, na mtu akahangaika ili kukubali matamanio ya nafsi yake, naam, kwa njia ya ambazo ni haramu na njia ambayo imekatalika kisheria. Ya pili ni mazingira anayoishi, kama vile tulivyoona, ima katika familia ama mrafiki, naam, ambao katika wako naye, na saa zingine ni mazingira ya jamii kwa pamoja. Halafu ya tatu, ima mazingira hayo ni kubadilisha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha, huku anaona kuwa ni halali. Kwa hivyo ni pesa zako unaweza kujinunulia pombe lako ukanywa, pesa zako unaweza kununua bangi ukavuta, pesa zako unaweza kununua chochote, mirungi ukala, sigara ukavuta, na mambo mengine mengi ambayo yanaonekana katika jamii kuwa ni jambo la kawaida, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa si mazuri. Na jambo lingine ni kuwa kukosekana kuchapwa kwa mwanadamu kwa sababu ya kosa alionao, ima huduri katika hadi ya Mwenyezi Mungu, ima taazir na mambo kama haya, watu wakaachwa huru, wanafanya watakalo, hakuna anayefuatilia, ni jambo kama hivi. Ama kukaa katika ile jamii hakuna hata mmoja anayesimama akaamrisha mema wala akakataza maovu. Naam. Sasa mambo kama haya ndio nakuta kuwa yanafanya jamii yakakosa, naam, yakakosa misingi ya kitabia. Unaona, kwa mfano kuna mambo mengine ambayo kwa mfano tukiangalia kuna tasawuri nyingine ambayo inaingia ndani kwa ndani, ambapo unaweza kuona kuna misingi fulani ambayo tunaweza kusema. Kwa mfano hapa ni kuwa ikiwa mtu atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, na ili Kuweza kunyooka ni mtu awe na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na misingi ya imani, malaika yake, vitabu vyake, mitume yake, kuamini siku ya mwisho na kadari ya kheri na shari. Jambo la pili ni kuwa aamini kuwa wahi na sehemu yake inayotoka wahi hasa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna Mtume sallam, ni kuwa ndio msingi na marejeo katika elimu yetu ya kiakili kuhusu mwanadamu na binadamu na ulimwengu na maisha yake. Mtu kama huyu anaweza kuongoka. Na tatu, ikiwa mtu ana imani kuwa istihala at-taarud baina al-aqli wa naql, ni kuwa haiwezekani kabisa, ni mustahil ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anashukisha aya kisha aseme haingii akilini, haiwezekani ikawa akili iwe itapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, hakika jueni kuwa anayejua zaidi ni yule aliyeumba ambaye Mwenyezi Mungu al-Latif al-Khabir. Na jambo lingine ni kuwa anna al-wujuda ad-dunyawi ahad ashkal wujud al-insani. Naam, kupatikana hapa duniani ni miongoni mojawapo katika kupatikana kwa mwanadamu. Mwanadamu alipatikana kabla kuingia, kwa mfano hapa duniani ni kuwa ulikuwepo katika mgongo wa babako, na babako alikuwa katika mgongo wa babake mpaka kwa Adam alayhi salam. Kwa hivyo kuja duniani kupitia kwa matumbo ya mama na kuzaliwa ni kupatikana miongoni mwa kupatikana sehemu tofauti tofauti katika misimamo na mahali tofauti tofauti. Kwa hivyo ulikuwepo kabla katika mgongo wa Adam alayhi salam, na hapa umepatikana duniani, na kesho utakuwa katika maisha ya barzakh kaburini, na kesho kutwa utakuwa katika kiwanja cha kiyama kuhesabiwa, na baadaye ima uingie peponi ama uingie motoni. Ni kuwa hivi ni vituo tu. Kuna kituo kabla ya kuzaliwa, kabla ya kuumbwa, na kituo ndani ya matumbo kabla ya kuzaliwa, na kituo baada ya kuzaliwa hapa duniani, na kituo kuingia kaburini kungoja kiyama, na kuna kituo siku ya kiyama kusimamishwa, na kuna kituo ya kuwa utaenda wapi baada ya kutoka katika kisimamo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ima utaingia peponi ukiwa ni mwema, ima utaenda motoni ukiwa ni mwovu. Kwa hivyo lazima mtu afikirie haya. Kwa hivyo haya maisha ni mapito, kuna kwenda mbele. Na jambo lingine, lazima mwanadamu ujue kuwa wewe uko huru, unachagua utakalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza huyu mwanadamu njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Ni kuwa wewe una haki ya kuchagua kwako. Utakapochagua mema, umechagua uzuri kuishi duniani, uzuri kuishi akhera, utaingia peponi. Ukichagua uovu, umechagua ubaya kuishi duniani, utaishi katika maisha mabaya, utakuwa na shida na serikali, utakuwa shida na wanadamu wenzako. Siku ya kiyama utakuja kudaiwa na wanadamu wenzako haki zao, utaingia motoni. Kwa hivyo ni kuwa una khiari, lakini khiari yako ili uchague kuwa mwema mpaka peponi, ili uchague kuwa mwovu mpaka motoni. Mwanadamu una khiari na una mambo yote ambayo khiari yako utakuja ulizwa. Kama ni kheri utapongezwa, kama ni shari utalaumiwa. Na baada ya haya yote tunakuta kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia lafzi ya ufisadi kwa neno lolote ambalo la dhambi ama la jinai ama kule kupinda, ni ufisadi, ni uharibifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Ar-Rum aya 41, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri, imedhihiri uharibifu katika bara na bahari, bima kasabat aidi nnas, kwa yale yaliyochuma mikono ya watu, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu awaonjeshe baadhi ya yale waliotenda, la'allahum yarji'un, na bila shaka tutarajia kuwa watarudi ikiwa wataadhibiwa duniani, ni kuwa wataweza kurudi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema katika sura Al-Fajr kuhusu Firaun, wa Firauna dhul autad, na Firaun aliyekuwa na majeshi, alladhina taghaw fil bilad, ambao walivuka mipaka katika miji, fa aktharu fiha alfasad, wakakithirisha ufisadi katika hiyo ardhi. Na neno lingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Baqara aya ya 205 kuhusu wanafiq, anasema nafiq wa idha tawalla, na wa idha tawalla, ikiwa atapata utawala. Tafsiri ya kwanza, wa idha tawalla, na akiwa mbali na watu, ama akipata utawala, saa fil ardi liyufsida fiha, anahangaika katika ardhi hii ili afanye uharibifu. Wayahlika alhartha wannasl, wayuhlika alhartha wannasl, na ili aangamize makulima na nasaba. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah hapendi ufisadi, Allah hapendi uharibifu. Ni kuwa ni mtu ambaye akipata cheo atafanya ufisadi, ama mtu ambaye akiwa mbali na kwao, asionekane karibu, mbali ya macho ya watu, atafanya ubaya, na Mwenyezi Mungu hapendi ubaya. Jambo la tatu, sampuli za kupinda ni kuwa, sampuli ya kwanza, inhiraf fi alaqati al-insan billah, ima mtu amepinda kwa sababu ya uhusiano na Mwenyezi Mungu. Na pili, katika hii kuna aqida, akawa imani yake ni mbovu, ama inhirafu al-ibada, ama akapinda katika ibada, akaleta ibada ambazo sizo. Naam. Ama jambo la pili, inhirafu alaqati al-insan bil insan, ima mwanadamu amepinda katika mahusiano yake kati yake na wanadamu wenzake. Na katika hii sehemu kuna tofauti tofauti. Ni kwa mfano asiwe na huruma, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man la yarham la yurham, mtu ambaye hahurumii wanadamu wenzake hatahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ima akafanya kama vile Mtume sallam alivyokataza katika haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, haramu damuhu, ni haramu kumuua na kumwaga damu yake ama kumdhulumu katika mwili wake na mali yake na heshima yake. Naam, kama vile ni haramu kumtusi, kumsengenya, kumhama na kumfanyia stihizai katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na mkono wake na mdomo wake. Jambo la tatu, inhirafu alaqati al-insan bisair al-khalq, yule mwanadamu akapinda akawa anavunja haki ya viumbe vingine. Kwa mfano, unakuta kuwa sisi tunaamini ghaibu. Mtume wa sallam amekataza mtu kwenda kustanji na kwa mfano kama mfupa, ama mtu akaenda kustanji na nini na rauf, samadi ambayo ni kinyesi cha wanyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu hicho ni chakula kwa mfupa, ni chakula cha majini ambao tunaamini kuwa kuna majini ambao ndugu zetu Waislamu katika majini Waislamu, kuna majini wa kafiri, kuna majini wa Kristo na wengineo. Sasa ni kuwa haki yao haifai mtu akavuka mipaka, ama wanyama, kwa dhulumu wanyama, kuwaua, kuwapiga, kuwafanyia mambo ambayo hayafai. Na kwa hivyo katika viumbe vingine pia wanadamu hawafai kuvuka mipaka katika haki zao. Na jambo lingine la pili ni yale ambayo yanaangalia kulingana, yani yale ambayo lingana na kudhihiri kwa kupinda katika jamii, ambapo tunaweza kupata kuwa kule kupinda katika jamii inaweza kuwa Ni inhirafatu dhahira, kuna kule kupinda kuliko wazi, kama vile kupinda katika ulimi. Naam, ni watu ambao yani wanazungumza maneno ambayo ni mabaya, iwe ni maneno ambayo hayana maana, ama maneno ambayo hayana mizani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, aseme mazuri la sivyo anyamaze. Naam, na saa zingine kuna kupinda kwa ulimi mpaka mtu akawa anasengenya watu. Naam, na Mtume sallam amekataza kutaja watu kwa aibu. Akaulizwa aliposema kuwa kusengenya ni kumtaja mwenzio kwa jambo analolichukia, akamuuliza kuwa je, waonaje kama anayo yale unayosema? Anasema ikiwa kweli anayo yale unayosema, basi hapo ndio umemsengenya, na ikiwa hana basi umembandikiza. Naam, na Mtume sallam amekataza namima, fitina, kutiliana fitina na umbea na mambo ambayo nini ya kisabasi. Mtume sallam amekataza, kama vile alivyokataza kuzungumza urongo, ama kuahidi urongo ama kuapa urongo. Kama vile Mtume sallam amekataza katika makosa ya kiulimi ni mtu kulaani watu, kutukana, kuzungumza maneno ambayo ni machafu, pia hayafai. Na kuna kupinda kwa viungo kama vile kumpiga mtu, kunyang'anya ama kumvunjia heshima na mengineyo. Halafu pili, kuna inhirafat albatina, kuna kule kupinda ambapo kumefichika katika roho za watu. Miongoni mwa haya ni kwa mfano mtu awe ni mnafiki, anakubali, ama mtu ambaye ana kiburi, mtu kuwa hasidi, hampendei mtu kheri, ama mtu kuwa na dhana mbaya, pia ni miongoni mwa kule kupinda ambayo ni ndani ya moyo, ama iliyofichika kama vile riaa, mtu anafanya mambo yake kumbe anataka kuonyeshana. Naam. Kwa hivyo tukiangalia na adhabu, kwa upande wa adhabu, kupinda kwa mara mbili. Kuna kupinda ambako imewekewa adhabu duniani, kama vile kupinda katika kupoteza akili, kwa mfano kama vile mtu kunywa tembo akawekewa kuwa atapigwa mboko 40. Kuna kupinda kule ambapo jarima ambazo ziko na hudud, kama vile, na kuna jarima ambazo pia zimewekewa kisasi na dia, kwa mfano kama kuua mtu, kumjeruhi, unaona, ambazo zimewekewa kisasi. Na kuna inhirafat, kuna kupinda ambapo mtu amewekewa taazir, ataangalia yule mwenyewe kiongozi amfanyie nini, kama vile adabu ya kisheria, kwa mfano kama vile mtu kula riba na kufanya khiana, kutukana, kula rushwa, ni mambo ambayo watu watajiwekea ni kuwa mtu akifanya hivi achapo kiwango gani. Na kuna zingine ambazo ukuba zake na adhabu zake zimewekwa akhera tu, unaona. Naam, miongoni mwa vitu kama hivyo kuna ziko nyingi sana. Naam, katika vitu kama hivi, na pamoja ni kuwa imewekwa Qur'ani imekuja kuiharamisha. Naam, kama vile namima, mtu kufanya fitina, naam, dhana mbovu, kula nyama nguruwe na uhasidi. Haijawekewa vichapo maalum katika dunia, lakini akhera watu watakiona kwa sababu hiyo. Na jambo lingine, kuna mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea katika dunia na akhera. Unaona, kwa mfano mtu ambaye hajali ya Mungu wala mtume, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Taha aya 124, Waman a'rada an dhikri, na yote atakayepinda akaacha utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, duniani atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa ni kipofu. Kwa hivyo huyu ana adhabu mara mbili, kuna adhabu ya duniani, maisha ambayo ni magumu, na ana adhabu ya akhera, huwa atafufuliwa ilhali ni kiyama, ni kipofu siku ya kiyama. Na kuna mengine ukiangalia katika fukaha wanazungumzia ni kuwa kuna watu wamepinda kwa kufanya kitendo na wengine wakapinda kwa kuacha kitendo. Katika kufanya kitendo ni kuwa kutenda yale ambayo amekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye akayafanya ambayo ni haramu. Na kuna yule aliyepinda kuacha kitendo ambayo ameamrishwa akaacha, kwa mfano akaacha swala, akaacha zaka, akaacha hija, akaacha kufunga. Ni kuwa kuna kupinda kwa kutenda madhambi ambayo amekatazwa, na kuna kupinda kwa kuacha wajibu ambao amelazimishwa kuyafanya. Naam, na hiyo pia ni katika miongoni mwa kupinda. Na ukiangalia pande mbili za kupinda, ima mtu amepinda bil ifrat, kwa kuzidi na kufanya ghuluu, na ima mtu amepinda bitaksir, kwa kuzembea na kuacha. Naam, unaweza kuona kuwa kuna mtu ambaye amepinda kwa ifrat na tafrit. Naam, na ifrat ni kuzembea, ni kuona ataksir, yani kufanya, yani kuacha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, kama vile kuacha swala, naam, kama vile kuacha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaridhisha kama jihadi, kama haji, pamoja na uwezo. Unaona, mtu kwa mfano ameacha mambo ambayo amepewa katika masuhulia. Mtu ana mke, hamlishi, hamvishi, hamwangalii, watoto hajali, anazaa na huyu mwanamke anamwacha, anaenda kule, watoto hataki kuwajua, wala hawatolei chochote, hawalishi, hawavishi, hawafanyi chochote. Mtu kama huyu atakuwa ni mzembe. Unaona, na kuna kule kuzidi kwa maasi, naam, na mengine. Kwa mfano mtu akafanya madhambi, mijidhambi mikubwa, unaona, kwa mfano mengine madogo, na mambo mengine. Insha Allah tukome hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.